بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Katika mfululizo wa vipindi vyetu vya fani ya fiqhi, moja ya kitu ambacho ni muhimu katika kujifunza ni katika mambo yanayohusiana na maiti, mambo yanayohusiana na kufanyiwa maiti. Tunajua kwamba kila mmoja katika sisi atakufa, ama ni leo au kesho au kesho kutwa, lakini kwa mujibu wa aya ambayo Mwenyezi Mungu ametufahamisha kwamba sisi tumetoka kwa udongo, tunaishi na mwisho wake tutarudi kwenye udongo. Sasa kwa kuwa hilo ni jambo la lazima, na katika Uislamu kifo ni ibada, ni sehemu ya ibada. Ni sehemu ya ibada. Maana yake kuna mambo ambayo kama Waislamu hawatamfanyia maiti watapata dhambi, lakini yakifanywa na baadhi, basi inapelekea na wale wengine nao wawe Mwenyezi Mungu amewasamehe, lakini lazima mambo hayo yafanywe. Moja katika jambo la msingi ambalo linapaswa kufanyiwa maiti ni kuvishwa sanda, na maiti wa Kiislamu atavishwa sanda mara baada ya kuoshwa. Mara baada ya kuoshwa. Akioshwa akimaliza anavishwa sanda, na baada ya kuvishwa sanda anaswaliwa, na baada ya kuswaliwa anazikwa. Sasa kipindi chetu hiki cha leo tutaanza kutazama namna ya kuosha maiti. Lakini kabla hatujaosha maiti, kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa wakati mmoja. Maiti anaoshwa na kitu kingine kinafanyika, na wakati mwingine inaweza ikatanguliwa kitu hicho ndio kisha baada ya hapo maiti aoshwe. Nacho si kingine bali ni kutayarisha sanda, kwamba hamwezi kuanza kuosha maiti kama hamjui sanda ilipo. Lazima muwe mna sanda mkononi, kisha baada ya hapo mnakuja kuosha maiti. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba wakati wa kuosha maiti kuna vifaa ambavyo vinatoka kwenye sanda vinavyotumika katika kumwoshea maiti. Sanda kwa kawaida inanunuliwa dukani. Sanda inanunuliwa dukani, na kule dukani wakati unaponunua sanda wanakupa kitambaa kikubwa zaidi kuliko mahitajio ya sanda. Lakini jingine wanakupa na vifaa vitakavyokusaidia wakati wa kuosha maiti. Ninavyo hapa baadhi. Hapa nina pamba liko hapa, na sabuni iko hapa, ambavyo vyote hivi unavinunua pamoja unaponunua sanda. Alafu ndani yake kuna udi, kuna ubani, kuna karafuu maiti. Vyote hivi tunavyo hapa, kwamba hivi ni vitu vya msingi ambavyo vinahitajika wakati maiti anaoshwa na vile vile wakati maiti anavishwa sanda. Sabuni tutaihitaji wakati wa kuoshea maiti, na ndio maana nikasema lazima uwe na sanda mkononi ili uwe na sabuni, lakini uwe na vitu ambavyo vitakuja kusaidia katika kunyoosha maiti. Na hapa leo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaonyesha namna ambavyo walau maiti anaoshwa. Okay? Hilo ni jambo la msingi la kwanza. Kwa hiyo tuanze na zoezi letu kwa kutazama namna ya sanda inavyoshonwa, ili tuwe na vile vifaa ambavyo tutakuja kuvitumia kwenye kuoshea maiti.
Vifaa hivi hapa tumeviweka pembeni. Uzi tunao kwa ajili ya kushonea sanda, sindano tunayo kwa ajili ya kushonea, na vile vile gloves tunazo kwa ajili ya kuoshea maiti, na vile vile tunao wembe kwa ajili ya kukatia vipande vya sanda. Tuko pamoja eh? Mwenye swali mpaka hapo? Hakuna. Sasa hatua ya kwanza, namna ya kuitayarisha sanda. Jambo la kwanza anasema ikatwe vipande vitatu. Kwa hiyo sanda yetu hii, wawili hebu wasimame hapo. Tukunjue hiki kitambaa yenyewe, ukitazama ina mita 15. Hiki kitambaa kwa ujumla wake kina mita 15. Nikiweka vizuri tu ili kihakikishe kwamba zinaweza zikashikika hizo mita. Ziko 15. Tumefahamiana vizuri? Sasa kwa kawaida ukubwa wa sanda unategemea urefu na unene wa maiti. Wakati mwingine inaweza ikalazimika kitambaa hiki kikaungwa sehemu mbili. Sasa ina maana kitambaa hiki wakati mwingine kwa upana huu inawezekana kisimtoshe maiti. Kuna maiti wengine ni wanene sana, inabidi kiungwe sehemu ya kitambaa, kinakatwa katikati, kwa sababu cha kukatia tayari tunacho, tunao wembe, tunakata kitambaa katikati, tunashona, kwa sababu tayari cha kushonea tunacho, tunashona, inakuwa kile kitambaa ni kipana zaidi. Lakini hapa tutajalia kwamba tulionao, ambaye tutatoa mfano wake leo, sio kwamba yeye ndio maiti hasa, ni mfano. Tutatoa mfano na urefu wake. Wengi tunajua, watu wengi urefu wao ni mita 1.4, mita 1.5, mita 1.6, wengine mita 1.8, warefu sana. Kwa hiyo hiki kitambaa wameweka kwa utaratibu kwamba unaweza ukakata mita mbili mbili mara tatu. Ukikata mita 2 maana yake ni futi ngapi? Mita 2 ni futi ngapi? Mita 1 ni futi 3. Mita 1 futi 3 na inchi 4. Futi 3 na inchi 4. Kwa hiyo mita 2 maana yake ni futi 6 na inchi 8, ambao ukitazama ndio urefu wa watu wengi. Watu wengi wako hapo. Kwa hiyo sisi hapa tutakata mita mbili mbili tupate vipande vingapi? Vitatu. Vipande vingapi? Vitatu, kwa sababu pale tumeambiwa sanda ya mwanaume ina vipande vitatu, ambao kila kipande kimoja kinaitwa jamvi moja. Kwa hiyo ina vipande vitatu vilivyo sawa sawa. Sasa hiki kitambaa chetu ni mita 15, maana yake kuna kiwango ambacho kitazidi. Tunakunja hivi, tunakunja hivi, umenielewa eh? Unapeleka kule. Kipande cha 4 unakunja hivi, urudi hivi tena, ehe, hivyo hivyo mpaka vyote vi. Unarudi tena hivi, unarudi tena hivyo, unarudi tena hivi, hapo hapo mwisho, ushikie hapo hapo mwisho. Haya, hivi hapo. Sasa hivi tutachukua vitu viwili, tandika hapa juu hapa. Sasa hivi tukichukua viwili tunakata hapa, maana yake tumekata mita 2, sio? Sasa hapa kwa sababu ni ya mwanaume, katia hapa ziwe mita, tuongeze urefu. Kata hapa, wembe huu hapa. Tunafanya practical kabisa, usione kwamba ni kitu ambacho tulikwisha fanya kabla. Tunaanza hapa hapa kwa pamoja. Hatua ya kwanza unakata hapa. Ukishakata hapa unanyanyua.
Sasa mnaona wale wazee wanachana tu hivi, eh? Kwa hiyo cha kwanza hicho kipande shuka ya kwanza tandika hapo. Ndio anasema pale weka kipande cha kwanza juu ya mkeka. Mkeka yetu huu hapo. Unaweka kipande cha kwanza juu ya mkeka. Halafu cha pili nacho tunafanya kama tulivyofanya mara ya kwanza. Cha pili tunafanya kama tulivyofanya mara ya kwanza. Kwanza tumeenda hatua ya kwanza, hatua ya pili, kwa hiyo hatua ya tatu nakatia hapa. Njoo ukate hapa tena. Nakupata tena. Wache, unapitisha tu hapa hivi. Ukishapata tu alama unachana. Kwa hiyo shuka ya pili hiyo hiyo hapo. Sawa. Wape kule watandike juu yake. Fikisha mwisho huko vizuri. Kama nilivyosema, hii tumeongeza urefu ili muone kwamba mtu yeyote anaweza, kama ni mtoto mnapunguza, yani urefu wa sanda unategemeana na urefu wa mtu. Hii kingine sogeza huko mwisho. Kwanza, pili, nakata hapa. Nenda katandike pale juu. Kama nilivyosema, hicho tumekirefusha sana lakini ndio utaratibu wake ulivyo. Kwa hiyo mtu mrefu sana sanda yake itakuwa ndefu, mfupi itakuwa fupi, na kama ni mnene tungechana hiki kimoja katikati, tunaenda tunashonea upande ule. Kila kwenye kimoja kule tunashona upande, na maana tunapanua hivi inakuwa ni moja. Sawa jamani? Haya, baada ya hapo hiki kipande kilichobaki hiki kilichobaki ndio nasema kinakuja kutumika kwenye kuosha maiti. Tutakuja ona matumizi yake hapo. Sasa tukamilishe kuishona hii sanda hii. Hatua ya kwanza ni hiyo, vipande vitatu tumevitandika juu ya jamvi kama wanavyoeleza pale. Alafu anasema kisha cha kwanza, cha pili, kisha cha tatu, kila upande ufukizwe ubani na kupakwa marashi, na vyote vipande vitatu vishikizwe kwa uzi katikati. Sasa marashi haya hapa, maana yake tungefungua, tukifungua tukimaliza tunafanyaje? Tumefahamiana vizuri, tunaweka hapo marashi. Alafu jingine anasema na nini tena? Na ubani. Ubani huko hapa nao vile vile unachukua unaweka kwenye chetezo unapitishia pale. Na nadhani moja ya sababu kubwa mjue kwamba mara nyingi maiti ana kawaida ya kutoa harufu kali. Sasa ile harufu kali inayotolewa inakatwa na haya marashi pamoja na nini? Na ubani. Tumefahamiana eh? Kisha anasema vipande vyote vitatu vishikizwe kwa uzi katikati. Vishikizwe kwa uzi katikati, sio kutoka kule mwanzo mpaka mwisho, hapa katikati. Kwa hiyo chukua uzi huu, weka kwenye sindano, alafu tushikize katikati. Na ndio maana nikasema hii hatua inakwenda kabla maiti hajafanyaje, hajaoshwa, kwa sababu kuna watu wazito pengine kwenye macho hawaoni, unakuta anavaa mpaka miwani ndio aweke sindano. Fanya mrefu unaotoka mwanzo mpaka mwisho. Fanya mrefu mara mbili utakaofika mwanzo mpaka mwisho. Unajua maana mara mbili? Chukua hiyo sindano nenda nayo kule ili ufike mwisho kule. Tayari akata hapo uzi. Ukishakata hapo shikiza, sio kwamba unashona kabisa karibu karibu, unashikiza tu.
Wote mtazame kwa makini, sio karibu karibu, mbali mbali kidogo. Kumbuka tumesema unashikiza, maana yake wewe unataka vishikane tu, visiachiane. Sio kwamba unashona maana yake ndio umemaliza, hapana. Fanya haraka haraka, nenda mbele huko, nenda hatua ya mwisho kule kabisa kabisa kule, achia nafasi hapo, nenda mbele tena, fanya mara mbili tu umeshafika mwisho. Mara mbili tu wewe umeshafika mwisho. Haya, twende hatua nyingine ili twende vizuri tukamilishe. Huku mwisho huku mmoja achukue hii. Chukua hii hiki kidani, nenda kule mwisho, kakate kamba kwenye hii shuka ya juu na kamba nyingine shuka ya katikati na kamba nyingine shuka ya chini. Maana yake hapa mwisho shuka, maana kata hapa, kata hapa. Alafu navuta kamba ya kwanza hii, shika. Usifanye nyembamba sana, itakuja kukatikia katikati. Hapo hapo, endelea hapo hapo tu. Kinyembamba sana mara nyingi na katikia katikati. Ya tatu kwenye hiyo ya chini. Kata. Mwana amekwambia eh? Sasa wewe mmoja aweke hii kamba moja kule miguuni, kamba nyingine weka katikati, na hii kamba nyingine itakaa huku juu. Chini kabisa. Pitisha chini. We bwana, wewe ndio umeshika vibaya. Kwa nini ikatike kwako wewe tu? Mimi kwa nini haikatiki vibaya? Hebu achia suku. Inanijua eh? Anyoshe huko alafu nani? Sasa ukimaliza hapo, nisikilize vizuri. Ukimaliza hapo sasa, nyi wote achieni jamvi huko ili tutakuwa tumemaliza kushona sanda. Nyinyi huku shikeni, shikeni, na pitisha hizo kamba chini. Tayari eh? Sasa hapo tunachofuata, nyinyi huku kunja hili jamvi hivi na ninyi kule kunja hili jamvi hivi.
Pamoja na kamba zake.
Pamoja na kamba na jamvi. Jamvi unalijua? Jamvi hilo la chini. Unakunja na ninyi huko mnakunja. Nyosha huko vizuri. Unakunja pamoja na sanda. Haya, kunja hapo katikati. Kunja hapo katikati. Kunja hivi. Haya, tayari hiyo sanda imekwisha, iko tayari kwa ajili ya kwenda kuvikwa maiti. Twashukuruni, sehemu ya kwanza tumemaliza. Ili lengo letu lilikuwa ni kutafuta hivi vipande tuendelee navyo. Asanteni.